Mtazamaji wangu, vita baina ya Rais William Samoei Ruto pamoja naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta inaonekana kwamba ndiyo vimeweza kushika kasi sasa hivi na inaonekana kwamba haviendi kuisha hivi karibuni. Sasa hivi serikali imeweza kuagiza familia ya Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu kuweza kusalimisha silaha zote za aina ya bunduki ambazo wanamiliki kuelekea kwa serikali. Je, ni kwa sababu gani ambayo imeweza kufanya serikali kuweza kumwambia Uhuru Kenyatta kuweza kusalimisha silaha aina ya bunduki zote ambazo anamiliki pamoja na familia yake inamiliki? Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakuletea matukio ya hivi punde, kinakuexplainia, unaelewa kila ambacho kinaendelea hapa nchini. Jina langu ni Mr. Goit. Tafadhali kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, kwa sababu ukiweza kupiga subscription utakuwa umejiakulia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa kipindi ambapo tunazi-upload unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Unapiga sub, unabonyeza kengele, kisha una turn on notification, yani ndiyo kengele, una like tafadhali, alafu ukipendezwa unaweza ukaishare. Mtazamaji, habari za hivi punde, serikali imeweza kuagiza familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kusalimisha silaha zote ambazo familia yake yote ya Uhuru Kenyatta inamiliki. Serikali tangia mnamo siku ya Ijumaa iliposhambulia nyumbani mwa mtoto wake Uhuru Kenyatta, inasemekana kwamba inaendelea kukita kambi katika familia ya Kenyatta kuweza kutaka kusalimisha silaha aina ya bunduki. Jinsi ambavyo unaona hapo hivyo, mpenzi mtazamaji, habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha The Star zinasema kwamba the government has ordered former President Uhuru Kenyatta's family to surrender all guns in their possession. Ndio maana nakwambia mtazamaji wangu kwamba vita ambavyo vimeanza baina ya serikali na familia ya Kenyatta haviendi kuisha hivi karibuni. Umeweza kuona hata kama waliweza kukosana kipindi cha kampeni, sio wakati ambapo Bwana Ruto anapaswa kuweza kulipisha kisasi. Sio wakati ambapo Bwana William Samoei Ruto anapaswa kuweza kumwadhibu Uhuru Kenyatta. Sasa hivi anapaswa kuweza kutekeleza kazi. Sasa hivi sio wakati ambapo Bwana William Samoei Ruto anarudi kwa mabarabara, kwa magari na kuanza kunyoshea kidole cha lawama familia ya Uhuru Kenyatta. The family is expected to surrender 28 weapons registered in their names to the Firearm Licensing Board in Nairobi. Mweza kusikia? Familia ya Bwana Kenyatta inastahili kuweza kurejesha silaha 28 kuelekea kwa bodi ambayo inasimamia umiliki ama kuweza kupeana ruksa ya wale ambao wanastahili kumiliki silaha hapa nchini. Mweza kusikia? So familia ya Bwana Kenyatta kuanzia sasa hivi itaenda kusalia bila bunduki. Unajua watu wanao uhuru wa kuweza kumiliki bunduki ya kujilinda, lakini bunduki hii ambayo unamiliki haipaswi kutumika kiolela. Lakini familia, yani serikali ya Bwana Ruto sasa imeweza kuagiza familia ya Kenyatta kuweza kurejesha bunduki hizo mara moja. In a video seen by the Star, a police officer is heard explaining that he was sent by the chairperson of the Firearm Licensing Board, Yakub Rashid. Katika kanda ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao inaonyesha kwamba afisa mmoja ambaye aliweza kuelekea tena kwa familia ya Bwana Kenyatta akiitisha silaha hizo zote, anasema kwamba aliweza kutumwa na yule ambaye anasimamia masuala ya silaha hapa nchini, Bwana Yakubu Rashid. Ndio nakwambia vita ambavyo vimeanza. Imagine kura moja tu yake Uhuru Kenyatta ndio bado inazidi kufanya Bwana William Samoei Ruto kuweza kusikia vibaya. Kura moja ya Uhuru Kenyatta ambaye aliweza kupigia baba, hiyo ndio inafanya Bwana William Samoei Ruto anataka kulipisha kisasi kuelekea kwa familia ya Kenyatta. This comes after the former president claimed that Police raided his son Jomo Kenyatta's home in Karen to conduct a search of weapons. Nadhani kwamba umepita kwenye mitandao umegundua kwamba familia ya Bwana Kenyatta iliweza kushambuliwa mnamo siku ya Ijumaa jioni mwendo wa saa moja saa moja hivi na maafisa kutoka kitengo cha DCI ambao waliweza kufika kwa nyumba ya mtoto wake Uhuru Kenyatta wakiwa na nia ya kuweza kuingia kwa nyumba na kuweza kufanya search. Uhuru vowed to defend his family against any slaughter. He dared the government to face him head on instead of going after his family. Mweza kuona mtazamaji, Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kuagiza serikali iweze kumwendea yeye mwenyewe kama wako na vita naye, kama wako na ugomvi naye, aweze kuendea yeye mwenyewe, wala sio kuweza kuhusisha familia ndani. Umeweza kuona mtazamaji. By the way, tukikosana nawe mimi mtazamaji wangu, tukikosana nawe hamna haja ya kuweza kuingiza familia yangu ndani. Hamna haja ya kwenda kutafuta watoto wangu uweze kulipisha kisasi kwao. Unafaa kunitafuta mimi na wewe tuweze kusolve yale mambo ambayo unahisi kwamba niliweza kukufanyia vibaya, ama pale ambapo unaona kwamba niliweza kukukosea, ili tuweze kufanya nini? Tuweze kumaliza uhasama. Bwana Uhuru Kenyatta kipindi cha Ijumaa aliweza kusema kwamba the fact that I have been silent doesn't not mean that I'm scared. Come for me if it is me that you want, Uhuru said. I did the best I could to do for my country. I handed over when my time was finished and I will now do the best to my family, to defend my family. Umeweza kuona Uhuru Kenyatta ameweza kusema hapa vizuri kabisa. Yeye haogopi mtu yeyote ikiwa kwamba yeye ndio wanataka waweze kumwendea. Umeweza kuona akaweza kuongeza kwamba yeye aliweza kutekeleza mazuri kwa taifa la Kenya kipindi ambapo alikuwa uongozini, na kisha akaweza kupeana uongozi kuelekea kwa utawala wa Bwana Zakayo kipindi ambapo aliweza kumaliza hatamu yake, na sasa hivi akaweza kusema kwamba kilichosalia ni kuweza kutetea familia yake. The former president appealed to the government to settle any political scores with him only instead of dropping in his close family members. My only plea is don't plan against my mother or my children. Plan for me if it is me you want. What do you have to do with anything? Umeweza kusikia mtazamaji, ameweza kumwambia kama wanataka ni yeye ni yeye, waachane na mambo na familia, watoto wawekwe kando. Uhuru added that many people in Kenya are licensed to carry weapons and followed the right procedure to acquire them. On Friday, Interior CS Kithure Kindiki said 23 firearms were recovered from 3 homes in Karen, Nairobi, following any operation launched after establishing that weapons were used during demonstrations were supplied by civilian gun holders. Umeweza kusikia? So, Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba watu hapa nchini wako na lisensi ama leseni ya kuweza kumiliki bunduki, yeye akiwa mmoja wao. Umeweza kuona, lakini sasa hivi serikali imeweza kuagiza kwamba aweze kurejesha bunduki hizo. Umeweza kuona serikali imeweza kuagiza aweze kurejesha bunduki hizo. Na to make the matter worse, Bwana Kithure Kindiki anasema kwamba bunduki 23 ziliweza kusalimishwa kutoka kwa wahalifu upande wa Karen, kipindi ambapo walikuwa wanafanya msako, na wanadhani kwamba bunduki hizo waliweza ama wahalifu hao waliweza kupewa bunduki hizo na mmiliki mmoja wa kibinafsi. Umeweza kuona, nikiweza kumnukuu Bwana Kithure Kindiki mnamo siku ya Ijumaa aliweza kusema kwamba today afternoon an operation has been going on targeting 3 households homesteads within the Karen area where a total of 23 firearms, some of which are suspected to have been used in illegal activities, are kept, he said. Umeweza kuona, ndio mtazamaji, nimeweza kuambia ama nimeweza kukuambia kwamba vita ambavyo vimeweza kuanza baina ya serikali pamoja na utawala wa Bwana Rais William Samoei Ruto sioni vikiisha hivi karibuni hadi tuweze kupata wapatanishi. Hadi tuweze kupata wapatanishi, kwa sababu Uhuru yeye aliweza kumwambia kwamba kama Ruto anahisi kwamba ni vibaya anapewa ulinzi, aweze kuchukua walinzi wake wote, aweze kusalia yeye peke yake. Sasa hivi umeweza kusikia kwamba serikali imeweza kuagiza familia ya Bwana Kenyatta iweze kusalimisha silaha zote aina ya bunduki ambazo familia hiyo inamiliki hapa nchini. Je, kulingana nawe unaona kwamba serikali inatenda vizuri ama inafanya vizuri baada ya kwanza kuingilia familia ya Bwana Kenyatta, ambapo sasa hivi wameweza kuwaambia kwamba waweze kusalimisha silaha zote ambazo wanamiliki? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Goit. Tafadhali nakuomba uweze kupiga subscription, na iwapo kuna penye nimeweza kukosea, msamaha mtazamaji, naomba.